Bwana asifiwe. Watu wangu wa Embu, hamjambo. Mweyaseo, mweyaseo ingi na ingi na ingi na ingi na ingi. All protocols observed, Your Excellency. Mimi na point tatu kwa mfumo wa chapchap. Point ya kwanza, Cecily Mbarire. I have known Governor Mbarire tukiwa vijana, tukifanya kazi youth agenda. Very young university students. Akaingia kwa siasa, nikaingia kwa siasa, and she's a very capable person. Mimi nimefanya kazi kama governor mihula miwili, and I know what a governor should be like. A governor needs to have experience, but be also energetic and also mtu ambaye kweli ana mafikara ya kufanya kazi vizuri. And I'm telling you people of Embu, if you want Embu to shine, this is the right person. Not only because she's my friend, but because I know her thinking. Tumekaa kwa mikutano na yeye, najua yeye akiamini kufanya, anafanya. Halafu I'll show you the tricks. Nimesikia watu wangu hapa wa Mbeere na wengine wanaongea kuhusu dams. I'll show you the tricks. Mimi nimechimba 750 pans and dams Machakos kwa nunua machine zetu na boreholes hiyo. Nitakuonyesha tricks za kufanya hii kazi ndio sisi wote tuweze kuinuka. Jambo la pili, mimi nikiwa kwenye kwanza nimefurahi sana. Nilikuwa kwa ile nyumba ingine ambayo ilikuwa inazimia, naendelea kuzimia. Unajua William Ruto, His Excellency, amesimama hapa akaongea vizuri sana kuhusu tofauti yetu na wale wengine, na akaongea kuhusu utapeli. Mimi utapeli sisikii, mimi niliuonja. I know how it smells and how it feels, kwa sababu ni nyumba ambayo ni ya watu wa kuchangana. Kwa mfano, wakati ulituona kule KICC na delegates tukiweka ati sahihi, wakati tulikuwa tunaweka sahihi, tulikuwa tunaambiwa tunaweka sahihi document. Wakati Secretary General alienda kuweka sahihi, akakuta ni karatasi blank, ameambiwa weka jina hapa. Tukauliza kwa nini tunaweka blank, tukaambiwa hapana, tunataka kufix Kalonzo. Kwa hivyo ni nyumba ya kufix watu, kufix watu. Na kama wana fix viongozi kama vile William Ruto ameuliza, na je wananchi? Si tuwafix kabisa, si ndio? Halafu nimeona ya kwamba huko tulitoka kwa sababu walikuwa wanatudanganya, wanatugandamiza. Halafu pia walikuwa ni watu ambao wanafanya mambo yao kwa boardroom kama mabroka. Na nimeona watu wa Embu hamtaki mabroka na Wakenya hawataki mabroka. Kwa hivyo hiyo nyumba inaitwa Azimio ya mabroka, na sisi Kenya hatutaki nini? Mabroka. Mwangalie vile sasa Kalonzo Musyoka anachunga ng'ombe pale Yatta. Mimi nilionea hii mambo kwa 18. Nilionea kwa 18. Nikatoka mapema nikaenda kwa nyumba nzuri. Yeye ameionea hapo wakati bao imefungwa. Sasa yuko pale nje anahangaika. Si ndio? Nimesikia jana usiku hakulala, wamemvamia wanamwambia rudi Azimio la Umoja. Kwa sababu anataka aingie ndani wammalizie hapo. Naambia Kalonzo Musyoka, we kuja Kenya Kwanza ama chunga ng'ombe, lakini usirudi huko. Hiyo ni sumu. Na we ni mtoto wetu, si ndio? Kwa sababu sisi tuko Kenya Kwanza na tunajua hii ndio inaunda serikali. Hata tukiunda serikali akiwa kando, mimi hata mtu anaweza jiondoa akuje kwa serikali, ndio tuende kazi na yeye, si ndio? Ndio watu wake. Na mwisho kabisa ni kusema ya kwamba hii manifesto ambayo tunaandika, mimi napenda maendeleo, ni manifesto nataka kuhakikishia. Nimekaa chini na William Ruto. What he says he does. And I'm very proud of him for it. Very few leaders do that. Yeye ana mchezo, yeye akisema no ni no. Akisema yes ni yes. Hakuna kumfuata. Kama hataki akisema no, mnamalizana na yeye. Na hiyo ndio tunasema, ndio nataka kwenda Kenya ambayo vijana kila mtu anapata maisha bora.